إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم آمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani hili jambo hili ndilo jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuleta katika mgongo wa ardhi, na mwenye kuishi kwenye maisha haya ya kumcha Allah kwa kumtekelezea amri zake mbalimbali na ukatazika na makatazo yake, basi huyo atakuwa amefaulu fi dunya wal akhirah. Liqaulihi ta'ala, inna lilmuttaqina mafaza, aika wale ambao wenye kumcha Allah tabaraka wa taala watakuwa ni wenye kufaulu fi dunya wal akhirah. Wa nas'alu Allah tabaraka wa taala fi hadhihi aljumaa, na tunamuomba Allah tabaraka wa taala katika Ijumaa hii atujalie min alladhina yattaquna Allah, atujalie tuwe miongoni mwa wale ambao watatekeleza takwa ya Allah tabaraka wa taala katika mgongo huu wa ardhi. Ndugu zangu katika Islam, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi aliyopokea Abi Huraira radhiyallahu anhu, qala Abu Huraira suila Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, aliulizwa bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ayul amali ahabbu ila Allah, ni matendo gani ambayo yanapendeza sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Faqal, akajibu kwa kusema al-imanu billah wa rasulihi, ni kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumwamini mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qila, kukasema tena kwa swali la pili, thumma madha, kisha jambo gani jengine, amali gani nyingine ambayo itakuwa inapenda zaidi kwa Allah tabaraka wa taala? Qala, akasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, aljihadu fi sabilillah, kupigania jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hilo ndio jambo la pili ambalo Allah tabaraka wa Taala analipenda au linapenda zaidi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Qila, ukasema tena, thumma madha, kisha kitu gani au jambo gani au amali gani ambayo inapendeza zaidi kwa Allah tabaraka wa taala? Faqala Rasulullah, akajibu mtume wa Allah tabaraka wa taala kwa kusema alhajjul mabrur, haji ambayo itakuwa ni yenye kutakasika kumtakasia Allah tabaraka wa taala. Haji hii ambayo mtu akaifanya kwa kufata mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lidhalika yaquluna alulama alhajj almabrur huwa ma tawaffara fihi alikhlas walmutabaa, ni ile ambayo itakuwa imepambana au imekamilika na kumtakasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia ikapambika mafunzo yake kwa mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hiyo ndio itakuwa haji mabrur. Walakini walaysa kadhalika, lakini si hivyo tu, bali ma'al jinabu arrafathu walfusuqu waludwan waljidal afwan, bali itakapokuwa haji hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imepekeka kwa kumfanyia ikhlasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia na kufuata mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lakini pia mtu ajiepushe arrafathu, kusema maneno mabaya, ubaya wa vitendo na ubaya wa maneno, lakini pia ajiepushe na maasi ya kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo itapelekea kumfanya yeye amemwasi Allah tabaraka wa Taala. Lakini pia akasema waljidalu fi sabilillah wajtinabu aljidal, na kujiepusha na mujadala ambao utakuwa hauna faida, hauna natija kwa mtu ambaye atakuwa anafanya mujadala huo. Hii amesema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba alhajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna, hakuna hija ambayo itakuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyotakasiwa hija hiyo na ikafata mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ile itakuwa hija hiyo haina malipo inayostahiki, kwa maana hakuna malipo yanayostahiki kulipiwa hija hiyo ila aljanna, isipokuwa mtu ni kuenda zake peponi. Tunaombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wale ambao watakuwa wameingia katika kutekeleza amri hii waweze kutekeleza ifikie katika sura ya haji mabrur, wamtakasie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini wafate kama faala Rasulu sallallahu alayhi wasallam. Allahumma amin. Ndugu zangu katika Uislamu, kwa nini nimeanza na hadithi hii na hadithi mbalimbali zinazoonyesha kwamba haji mabruri lazima iwe na mtakaso wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mwenyezi Mungu ametufaradhishia haji. Alikuwa na malengo gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwekea haji? Alikuwa na makusudio gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutufaradhishia haji? Alikuwa na malengo gani Allah Tabaraka wa Ta'ala kutufaradhishia haji? Na hiyo itakuwa maudhui yangu leo. Miongoni mwa mambo ambayo inakuwa ndiyo kusudio la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuifaradhisha haji, bali si katika haji tu peke yake, mpaka ibada nyingine zote, ni tauhidullah tabaraka wa taala, ni tauhqiqi ala tauhidullah tabaraka wa taala, ni kuhakiki juu ya kumtakasia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukiangalia katika mafundisho yaliyopita katika hadithi, miongoni mwa matendo ya hija yote utaangalia ndani yake ilikuwa tahqiqu tauhidullah tabaraka wa taala wa bara'atun minashirki, ni kuhakikisha upwekeshaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini na kujiepusha na ushirikina. Kama tunavyojua asili ya watu waliokuwa wakifanya mizunguko ile ambayo inafanyika katika Baitullah al-Haram kabla iftiradhi al-haji, kabla ya kuweka faradhi ya hija, Watu walikuwa wanatufu na kufanya hija ambayo itakuwa ina shirki ndani yake. Fajaa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faassasa au qablahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faadhana Allah subhanahu wa ta'ala ala Ibrahim alayhi salam biqawlihi ta'ala wa'adhin fi an-nas bil hajj, wapeidhini na matangazo watu waje wahiji, yatuka rijalan min kulli fajjin amiqi, watakujia watu kutoka na pande mbalimbali. Na ilikuwa katika miongoni mwa maito haya alitakiwa kuyafikisha Nabii Ibrahimu alayhi salam, na akafikisha na yeye akafanya haji. Lakini ilipokuja katika Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ilikuwa ni haji ambayo ilitakasa ule ushirikina, ilitakasa kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wama umiru illa liyabudu Allah mukhlisina lahu ddin, amkuamrishwa isipokuwa ni kumtakasia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ibada zake na kumtakasia kwenye ibada yake, kwenye dini yake. Waqala aidha, na akasema Mtume Muhammad, akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa atimu alhajja wal umrata lillah, kamilisheni hija na mkamilishe umra kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. La shay'un akhar, sio katika kitu chengine, bali ni kutakasa, kuifanya ibada, kuimalizia hija, lakini pia kuimalizia umra kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani yeye ndiye aliyotaka aweze kuabudiwa kwa ibada ya hija na ibada ya umra. Lakini pia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa kuelewa kwamba hija makusudio yake ni kuhakiki tauhidullah, kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumwangalie aliyofanya ihramu yake. Alipotia nia ya kuingia kwenye haji alisema, Allahumma hijjatan au hijjatun la riyaa fiha wala suma. Ewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nanuia kufanya hii hija ambayo hapana ria ndani yake wala hakuna kutajika katika jamii. Kwa maana hiyo inafanyika hija aifanye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam khasatan lillahi subhanahu wa ta'ala, la li shay'in akhar, hakuna kitu kingine ambacho kinamfanya yeye afanye hija bali ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni tahqiq tauhidullah wa bara'atu min ash-shirki. Lakini si hivyo, tuangalie makusudio haya Allah tabaraka wa taala kwa ajili ya kumpokesha Mwenyezi Mungu akaifaradhisha haji na kwa ajili ya kutoa ushirikina, ni pale alipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam shati ya nia yake anazungumza Jabir bin Abdullah, fa ahalla an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bitauhidi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akapiga takbira zake au kupiga talbia mbalimbali kwa manina ya kumpokesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kalimati at-tauhid alladhi qalaha wa yaquluna al-hujjaj fi hadhihi al-marra fi hadhihi al-ayyam ila qiyam as-sa'a, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata wal mulk la sharika laka. Ukiangalia katika talbia hii ni talbia ambayo imebeba ikhlasan na takabudha lillahi tabaraka wa taala, kujikabidhi mja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia ndani yake utakuta kuna kalimatu la sharika laka, kuna maneno ya kusema huna mshirika Allah tabaraka wa taala. Kalima ya kwanza la sharika laka, hauna mshirika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fi ijabati da'wa, fi ijabati hadhihi da'wa, yani kule kukubali na kupewa taufiki na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukawa umefika katika viwanja vya kuhiji, umemuitikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomwamrisha Adamu alayhi salam aweze kuwaambia watu waje kwenye hija. Unatakasa utakaso wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba hakuna aliyokuleta kwenye hija isipokuwa ni Allah Tabaraka wa Ta'ala, yani la sharika lahu fi ijabati hadhihi ad-da'wa. Wa qala aidan, Labbaik labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata wal mulku la sharika laka. Hakika himdi, kusifa zako njema, wan ni'mata, na kutoa neema mbalimbali kuwapa waja wako, wal mulk, na ufalume wa kuweza kumiliki vitu vyote, la sharika laka. La sharika, hakuna mtu ambaye anaoshirikiana naye wala hakuna kitu chochote kinachoshirikiana naye katika mambo haya matatu ambayo ni neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia umiliki wako ufalme wa maisha na wa milele katika ardhi hii, hauna mtu mwingine ambaye unashirikiana naye, hakuna kiumbe chengine ambacho unashirikiana nacho. Maneno haya anasema yule ambaye anaianza amaliyatul hajj, anaianza kazi ya hija, matendo ya hija anayaanza na anatamka maneno haya, kalimatu tauhid. Wal hadafu lillahi tabaraka wa taala liiftiradhi hadhihi alibada, kwa kufaradhisha hii ibada ya hija, ni tauhidullahi tabaraka wa taala wa bara'atu min ashirki, na kumwepusha na ushirikina. Sitoshe hilo, miongoni mwa makusudio ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoyaweka katika kufaradhisha hija ni ikamatu dhikrullahi tabaraka wa taala, ni kuweka kusimamisha watu wasimamishe kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaamrisha wanadamu wake waweze kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fi ahami manasik alhajj, katika moja ya ibada za hija, sehemu za ibada za hija muhimu sana, wahiya uqufu al-arafati, wa huwa uqufu al-arafati, nayo ni kusimama katika viwanja vya Arafa. Faqala Allahu Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, fa in afadtum min arafatin fadhkuru Allaha inda al-mash'ar al-haram, fadhkuru Allaha inda mash'ar al-haram. Na mtakapotoka katika viwanja vya Arafa, baada al-uqufi fi nahar, baada ya kusimama katika mchana wake, mtajeni Mwenyezi Mungu kuanzia mnapotoka magharibi, mkitoka pale mkielekea Muzdalifa, ambako wanasema masjid inaitwa kwamba Mash'ar al-Haram, ni sehemu ambayo tukufu kabisa katika alama za kumpokesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kote huku mnakoondoka mpaka mnapofika Muzdalifa, mtajeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dhikrullah, mtajeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo maana ya Allah Tabaraka wa Ta'ala akawekea haji. Lakini pia dhikrullah Tabaraka wa Ta'ala, Allah akawaeleza tena katikati ya ibada, wadhkurullaha fi ayamin ma'dudat, mtajeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika nyakati zile maalum ambazo zinajulikana katika ayami tashrik, wakati mshafita Muzdalifa lakini mmerudi Mina, mtajeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faman ta'ajjala fi yawmayn fala ithma alayhi waman ta'akhkhara fala ithma alayhi liman ittaqa. Allah tabaraka wa ta'ala anasema anawapa uhuru maujaji wamtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini yule ambaye atapenda mwenyewe kufanya haraka kuondoka katika Mina kurudi zake Madina, kurudi zake Makka, hana kosa, kwa maana akaondoka mwezi 12. Waman taajjala fala ithma alayhi, lakini yule ambaye atachelewesha akaondoka mwezi 13 hakuna makosa ndani yake, lakini anatakiwa katika siku hizo awe anamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawataka waja wake wamtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwisho kabisa wakimaliza manasikil hajj. Fa idha qadaytum manasikakum, mtakapomaliza amali zote za hija, fadhkurullaha kadhikrikum abaakum au ashaddu dhikra, mtakapokuwa mmemaliza kufanya manasikil haji zote, mtajeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mpokesheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mkweli wa kumtaja kama vile mnavyosimulia ahali zenu na baba zenu waliotangulia, au mumtaje Mwenyezi Mungu upeo wa kumtaja kabisa, kumtaja sana maana yake. Mwenyezi Mungu hapa pote Anaekeza mahujaji na anatuambia sisi tuweze kuweka katika lengo la kufaradhishwa haji ni kuweza kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini si hivyo, alikusudia nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwekea haji? Alikusudia tahsilu taqwa, tupate ucha Mungu. Na lengo hili ukiliangalia ni lengo katika ibada zote zile ambazo tunazifanya wanadamu. Akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lan yanala Allaha luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Katika amalia ambayo wanaifanya moja maujaji ni kupata kichinjo wanapofanya moja ya manasikil haji au mbili manasikil haji. Manasikil haji ziko tatu, lakini akifanya iqran au tamattu ni lazima yeye achinje. Akichinja mnyama huyu, Mwenyezi Mungu anasema si kwamba Allah tabaraka wa taala anapata chochote. Lan yanala Allaha luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Allah tabaraka wa taala hapati kwenye kuchinja huyu mnyama nyama wala hapati damu, walakin yanaluhu taqwa minkum. Lakini anataka kupata kuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mja wake amemchinja mnyama huyu, yatawakkal ala Allah, anamtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, laisa shay'un akhar, si kitu chengine, ili aweze kupata malipo ya kulipwa mnyama yule. Lakini pia akasema watazawwadu fa inna ghaira zadi taqwa, chukueni akiba ya ziada ya vyakula na vitu ambavyo vinawezesha mkasafiri vizuri, lakini mjue kwamba fa inna ghaira zadi taqwa, kitu bora cha akiba kukiweka ni kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunaona kwamba Mwenyezi Mungu malengo yake ya kutokea haji anataka tupate ucha Mungu, kama kana fi Ramadhan, kama ilivyokuwa katika mwezi wa Ramadhani. Tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ndani ya matendo ya hija, mtu anapokuwa katika hija kuna mambo ambayo anatakiwa ayafanye, wa huwa al-imtithalu awamirillahi tabaraka wa ta'ala, nao ni kufanya kutokana na mambo ambayo aliyoamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini wajtinabu nawahi, na kujiepusha na yale aliyokataza. Kwenye hija kuna mambo ambayo unatakiwa uyafanye na kuna mambo pia utakiwa kuyafanya. Napo hapa utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika malengo yake ya kuiweka hija ni kupata tabia njema, al-iktisabu al-makarim al-akhlaqi, kuvuna tabia njema ambazo zinatokana na mafunzo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika kazi ya kuifanya kazi ya hija yote utakuwa unapata mafunzo ya kuweza kumcha Allah tabarak wa taala, na unapata tabia ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, inna bu'ithu liutammima makarim al-akhlaq, hakika nimetimilizwa mimi, nimetumwa kwenu nyinyi ili nije nikamilishe tabia njema. Si kwamba jambo hili lilikuwa ni muhimu sana au lilikuwa ni muhimu peke yake. Kuna mambo ambayo yalitimilizwa mtu akuta ni muhimu kabisa kama kusimamia tauhid, lakini akasema moja na hayo nimetimilizwa nikamilishe tabia njema. Waislamu wanatakiwa kuwa na tabia njema, na hilo insha Allah tutaliona kwenye hutuba ya pili. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafani wa iyyakum lima fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Aqulu ma sami'tum wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni tena kama ninavyohusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah tabarak wa taala. Na ufaulu wa mwanadamu uko hapa katika takwa, na ndiyo maana hija moja ya lengo lake ni kumcha Allah tabarak wa taala, na miongoni mwa malengo Liliyokuwa moja lengo, malengo yote haya yanahakikika katika ibada za ambazo tunamwabudu Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie minal muttaqin, miongoni mwa wenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lengo la Mwenyezi Mungu kutufaradhishia hija, alikuwa anakusudia tuweze kuchuma al-akhlaqi al-karima, tabia njema, tabia zenye kusifika, kwa sababu mwanadamu apendi asi mwenye kutakikana kuwa na tabia mbaya. Allah tabaraka wa taala asema alhajju ashhurum ma'lumat, hija zipo miezi maalum inayojulikana. Faman faradha fihinna alhajja, ama yule mtu ambaye itakuwa amepata uwezo wa kwenda hija, fala yarfath, asifanye ufuska wowote wa maneno au wa vitendo. Fala yarfath wala yafsuk, wala asifanye fuska wowote wa kumkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bimaana fala yasi Allah tabaraka wa Ta'ala, asimwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala jidala fil hajj, Allah akasema wala mijadala ambayo haina msingi ukiwa kwenye hija, hiyo haitakikani. Nini maana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Maana yake anamfanya mwenye kuhiji kuleleka katika mazingira ambayo itakuwa yanatengeneza tabia yake. Tabia yake itakuwa nzuri kwa vile ambavyo atakapokuwa analazimika kuyatenda aliyotakikana kwenye hija na kukatazika asiyotakikana kuyafanya kwenye hija. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuelewa tabia njema zinazotakikana kwa Waislamu, na ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala malengo yake ya kuiweka hija, akasema alivyokuwa katika jamarati, katika sehemu ya kutupa mawe, akasema la yaqtulu ba'dukum ba'dha, msifanye mauaji kati yenu nyinyi kumuua mwenzake. Kwa maana akafanya sababu mpaka ikawa ni sababu ya kumuua mwenzake. Maneno haya anasema wakati gani? Ni wakati ambao sehemu za kupiga mawe ni sehemu ndogo sana, sio kama sasa hivi daula imejitahidi kuweza kuweka wingi wa kuweza kuweka hizi sehemu za kupiga mawe ambazo alizifanya Nabii Allah Ibrahimu alayhi salam. Wakati huo ilikuwa nyakati ndogo sana ambazo izdihamu nasi fi rajmi fi rami aljimar, kule kukusanyika watu katika kutupa haya mawe kunapatikana zahma. Na nakumbuka kuna mwaka mmoja kulipatikana mauaji, akasema la yaktulu ba'dhukum ba'dha, anawafundisha Waislamu mahujaji tabia, anafundisha tabia ya kufanya katika hija, iwe sio kwamba unafanya kwa ajili yako, bali ufanye pale ambapo utapata wasaa. Lakini pia si hivyo tu, akaja akamwambia Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, ya Umarun, e Umar, innaka rajulun qawi, aika wewe ni mtu mwenye nguvu. Umar naarifuhu, tunamjua Umar kutokana na maelezo yake alivyoelezwa na masahaba mbalimbali na alivyoelezwa na wanachuoni, ni mtu ambaye alikuwa ni jabbar, ni mtu mwenye nguvu. Na Mtume akamthibitisha hilo akasema innaka rajulun qawi, aika wewe ni mtu ambaye mwenye nguvu. Fala tuzahimu ala alhajari, msisukumane kuwania kuligusa jiwe jeusi. Fatuudhi dhaif, ukapatia ndani yake kumuudhi mtu mnyonge. Wewe una nguvu, kama utafanya izdiham fil hajari ili uweze kulishika jiwe jeusi au uweze kulibusu jiwe jeusi, unaweza ukamdhuru yule ambaye ni mnyonge. Fala tuzahimu ala hajari, usifanye hiyo kuweza kufanya na wewe lazima ushike. Akamwambia kwamba fa in wajadta khalwatan fastalimhu, ukiwa insha Allah, Allah tabaraka wa taala atakujalia kuona fajwa, kuona kuna nafasi ya kwenda kushika, wewe kalishike. Wa illa fala, Wa illa fala. Fala maana yake nini? Uchukue hukumu nyingine. Akamwambia wa illa fastaqbiluhu wa kul wa halil au kabbir. Akasema hivyo, ila utakapokuwa hujakosa nafasi ya kwenda kuligusa jiwe jeusi, usishindane na watu kuminyana kwenda kuligusa jiwe jeusi, bali wewe utasubiria mpaka ukipata mwanya ndio utaenda kulishika. Lakini ukikosa, la, wewe litolee ishara tu, wewe litolee ishara na uhalil na upige takbira kwa kumtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo lau kama ilmu hii wanaipata wale ambao wanakwenda kuhiji, wanajikuta kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na Allah Subhanahu wa Ta'ala wamewajenga Waislamu wasiweze kuudhiana, wasiweze kuweza kuleta madhara kwa wengine. Watu wangeweza penginepo wakashika wote ambao wanaweza pale, kwa sababu ni kuwa wazi tu, huyu anashika, huyu anashika, anashika mpaka zamu yako ikifika na wewe unashika. Lakini tuangalie sasa hivi mahujaji, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awalipe, wanafanya izdiham kiasi ambacho mtu anaingia kwenye kulishika jiwe jeusi mpaka anatolewa yeye, hawezi kutoka mwenyewe, anashikwa juu juu, tayari taabani, anaye makaribia kufa, penginepo anakimbizwa hospitali. Kwa nini haya yote? Na mafunzo ya Mtume yako wazi wazi, ukiweza kulishika kalishike kupata mwanya, ukiweza kulishika liashirie. Tena akasema unaweza ukaligusa hata kama una fimbo, ukaligusa na fimbo kama waweza kuligusa. Kama ufiki pia liashirie tu na upige takbira useme Allahu Akbar. Mafunzo haya Mtume sallallahu alaihi wasallam anayatoa kwa masahaba wake kwa kuonyesha kwamba anatuambia na sisi ambao tutajaliwa kwenda kwenye hija na wale ambao waliokuwa washakwenda au wako kule, walazimike na mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndiyo maana hija hii itakuwa ni hija mabrur utakapokuwa unafanya kumtakasia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia kufanya yale mafatilio aliyokuwa anayafanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo maana yake inalea kabisa katika mahujaji waliokuwa mbali waweze kuwa na tabia njema, kuhurumiana wenyewe kwa wenyewe. Mtu asijione tu kawi fayadkhul fayudhi dhaif, anamuudhi dhaif, wakati jambo hili alimkataza Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Ndugu zangu katika imani, haya yatoshe kwa hotuba ya leo, kwa kuona kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana malengo katika ibada zake. Miongoni mwa malengo kwa katika kuiweka ibada ya hija, kwanza ni tauhidullah tabaraka wa taala wa bara'atu minashirki, na kwenda mbali na ushirikina. Lakini la pili, ikamatu dhikrullah tabaraka wa taala, kusimamisha utaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini la tatu, tahsilu at-taqwa, kupata uchamungu ambao ndio lengo la kila mmoja analotaka ili afike katika pepo ya Allah tabaraka wa taala. Lakini jingine ni kupata tabia zilizokuwa njema, kuishi katika jamii hali ya kuwa una tabia njema, unaweza kumpa kila mdogo haki yake na mkubwa haki yake, sio kufanya kwa sababu wewe ukajiona jabari na kufanya vitu mbalimbali. Lakini niulize swali, vitu hivi vyote, haya malengo ambayo ameweka Allah tabaraka wa taala, yatahakikiwa na wale mahujaji tu au mpaka sisi? Yatahakikiwa na wale mahujaji tu ambao watatekeleza yale mambo yaliyotakiwa kwenye haji au mpaka sisi? Na nini makusudio ya kuleta khutba hii? Maana yake ni kwamba kama kuna mahujaji ambao waliokuwa walioenda na ambao wataenda, wafikishie kwamba hija hii ina malengo, na Mwenyezi Mungu kuombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waweze kuyahakiki malengo haya. Lakini sisi nasi tuna uwezo wa kuyahakiki malengo haya katika ibadati al-ukhra. Tuna uwezo wa kuyahakiki malengo haya yaliyokuja kwenye haji, kwenye ibada nyingine, na huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatufanya ni wenye kwenda katika miaka mingine.
Lakini na sisi hatuwezi tukasema tauhidullah tabaraka wa taala sasa hivi ni wakati wa hija, kumpwekesha Mwenyezi Mungu ni kwa watu wa hija tu. La, nahnu mutalabina an nuhaqiqa tauhid Allah tabaraka wa taala. Tunatakikana na sisi tuweze kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini tupate takwa sisi kwa ibada zetu ambazo Mwenyezi Mungu katuwezesha. Tumeelewana? Jambo la mwisho namalizia katika hadithi ya Ibn Abbas radhiallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ma min ayamin al-amalu as-salih fihinna wa fi riwayat al-ukhra al-amalu as-salih fiha khairun wa ahabbu ila Allah tabaraka wa taala min hadhihi al-ayyam. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema maneno haya kwamba hakuna amali nzuri iliyokuwa ataifanya mwanadamu kama kuifanya ndani ya siku hizi. Siku gani? Ashri Dhulhijja, siku 10 za mfungo tatu. Ni siku ambazo tunakuja tunaingia ndani yake kabla ya kuja Ijumaa al-Muqbil, kabla ya kuja Ijumaa inayokuja. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuonyesha fadhila za hizi siku, lakini na ubora unaopatikana kwenye hizi siku. Akasema amna mali yoyote utakaoifanya siku zozote siku hizo zikawa bora kama amali ambayo utaifanya ndani ya siku hizi. Masahaba wakashangaa, wakasema qalu ya Rasulullah, wakasema yeye Mtume wa Mwenyezi Mungu, walal jihadu fi sabilillah, hata jihadi pia itakuwa haina ubora kama mtu atakapofanya amali bora kwenye siku 10 za mfungo tatu. Akasema walal jihadu fi sabilillah. Mtume sallallahu alaihi wasallam hata jihadi fi sabilillah, jihadi yenyewe ni jihadi tu, lakini jihadi ambayo itakuwa ni bora ni ile ambayo illa rajulun, ila mtu ambaye kharaja fi sabilillah, ametoka kwa ajili ya kupigana kwa njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bimali binafsihi wa malihi, kwa nafsi yake na mali yake, thumma raja thumma lam yaji minhu shay'un, alafu ikawa kama kala sallallahu alaihi wasallam. Alafu akasema huyu mtu ambaye atakuwa amepigana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu fi sabilillah, kwa mali yake na nafsi yake, lakini ikawa vitu vyote hivi havikurudi, kwa maana hakurudi yeye wala haikurudi mali. Famata fi maraka, akafa kwenye hayo maraka ya hivyo vita alivyokwenda kapigana. Huyu ndio mtu atakuwa bora anayeshindana na amali ambazo atazifanya mwanadamu ndani ya siku 10. Kwa hiyo tuko katika siku, katika miezi ambayo ni mitukufu, na tupo kwenye miezi ambayo ni ashhurul haji, miezi ya hija, lakini tuna siku ambazo ni bora ambazo tunatakiwa tuyafanye matendo mema ndani ya siku hizo, kutoa sadaka, kufunga, lakini kufanya maamali mbalimbali, kusoma Qur'ani, katika amali yote ambayo unaiona min amali saliha, ni miongoni mwa matendo mema, ifanye ndani ya siku hizi 10 ambazo tutazianza katikati ya wiki au mwishoni mwa wiki hapo, ili Mwenyezi Mungu akatulipe. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala si mchoyo, anatueleza nyakati hizi ili watu tuweze kupigania jihadi na kufanya amali mbalimbali ili kupata malipo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Isiwe tunabadilisha amali zetu kama kutoa sadaka. Allah anasema la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, msibatilishe sadaka zenu ikawa batili ya mali yako upate chochote, hali ya kuwa umetoa umejibana ili upate thawabu kwa Mwenyezi Mungu, lakini ukaitoa bilmanni wal adha, kwa masimango na maudhi. Angalia yule nimempa mimi leo, singekwambia singekula, au kujifagharisha, kujipeleka katika ria ambayo haitaki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo na maana kwamba tutapata maelekezo mbalimbali ya kutokana na siku hizi, lakini siku hizi kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, siku 10 za mwanzo ni siku bora bora bora. Mtu ambapo kama atafanya amali yake njema ni khairun Ahabu ila Allah, inapendeza zaidi kuliko jihadi ambayo mtu atapigana alafu arudi. Tumeelewana? Kwa hiyo mpaka hapa niseme wa hadha al-aqal, wa ashkuru Allah tabaraka wa taala, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tunamuomba vile vile atujalie min alladhina samiuna alqawla fayattabi'una ahsana. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wale walioruzukiwa hija, Mwenyezi Mungu awaruzuku kuhakiki masalihi na makasidi Allah tabaraka wa Ta'ala fi iftirad alhajj. Lakini namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sisi nasi ambao tunakuwa na tunahitaji na tuna azma ya kuweza kuhiji mbele ya Allah tabaraka wa Taala, kwenda katika sehemu za hija, Mwenyezi Mungu atuwafikishe, na Mwenyezi Mungu atusamee makosa yetu, na Mwenyezi Mungu atuonyeshe kudra ya uwezo wake katika kuyafanya yale ambayo anaridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda al-khulafa'i rashidin Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa jami' sahabati Rasulillahi ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa naqis a'da'aka a'da' ad-din. Allahumma آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. سبحانك اللهم بحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. قوموا إلى صلاتكم.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا.